Hebu tuachane nayo mambo ya private jet, sijui Aviator, tuimitate tu kwamba msanii wenu naye kapanda private jet. Yaani tuimitate. Unajua maana ya kuimitate? Tuchukulie tu, yani tuchukulie tu kwamba naye kapanda private jet. Hiyo private jet ukiangalia ndani ina giza, yaani utafikiri wako kwenye shimo, sijui shimo la kuchimbia, sijui la kuchimbia nini, wako kwenye shimo, kuna giza. Private jet jamani, ina giza, umeona tangu lini? Mimi kuwekea video hapo chini uangalie utofauti, ujue namna ya kutofautisha mbingu na ardhi. Kuna vitu haviwezekani kuiga, ukiiga utachanika msamba. Mwache Diamond hayo kuishi kwenye maisha ya private jet, ni maisha yake. Haya, tuachane na yote haya. Msanii wenu sawa, tuchukue kapanda private jet, tuimitate, tunachukulia hivyo hivyo. Kapanda private jet, anaenda wapi? Mwanza Kisesa. Ndege yenyewe kabla ya kutua mnaomba Mungu, mnasali. Ikiwa inaondoka ndege mnaomba sali, mnasali, manake inapepesuka, hata upepo ukija unaipeperusha ndege. Mwenzenu kapanda ndege anaenda Marekani, New York City. Sio Marekani tu, anaenda New York City. Na anaenda kwenye tamasha kubwa la Summer Jam, tamasha ambalo Nas atakuwepo, Nicki Minaj, Ja Rule, Jay-Z, anaenda kuperform na watu wakubwa duniani. Haya, mwenzenu anapanda hiyo ndege, tuchukulie ni private jet ya hiyo Aviator Pro, anaenda wapi? Mwanza Kisesa. Anaenda kufanya nini? Life is about level. Life is about status. Kuna vitu huwezi kuvifanya. Yaani haya maisha ambayo Diamond ameyatenganisha baina yake yeye na wanamuziki wa Afrika Mashariki ni mbingu na ardhi. Kuyafikia ni sawasawa na ngamia apenye kwenye tundu la sindano, hamwezi kuyafikia. Haya, msanii wenu mhesabieni hizo private jet kapanda mara ngapi kwa mwaka mmoja? 3. Diamond kazoea na ndio maisha yake. Yaani Diamond hata akienda sokoni na Mama Dangote wanaenda zao wanapanda private jet. Alafu hiyo Aviator kama umechunguza vizuri mpaka wamechangishana. Yaani Toto Badi huko humo naye kachangishwa kupanda Aviator, naye katoa hela. Haya, kuna machawa kibao nao wamechangishwa 10,000 10,000 humo. Kuna yule mwingine naye kachangishwa 10,000 10,000 mpaka hela imetimia kupanda Aviator. Tuache masiala. Tusiige, kuna baadhi ya vitu afu msanii wenu anaiga vitu vibaya. Yaani yuko kama Coca-Cola, soda ya Coca-Cola. Ukifungua unasikia Baba Levo kampandisha gesi juzi baada ya kupanda kiaviator plane. Kacharuka kaona size na yeye apande Aviator Pro. Tuwe na usiku mwema jamani. Life is about level and the status.